Bwana, leo tunapewa habari mpya kuhusiana na K2ga, msanii kutoka Kings Music Records, na huyu utakumbuka ni msanii wa kwanza kabisa kutokea nje, tofauti na Alikiba pamoja na tofauti ya Alikiba pamoja na Abdukiba mwenyewe katika Kings Music Label. Huyu ni msanii wa kwanza kabisa kusainiwa kutokea nje. Je, nini ambacho kimempata K2ga? Ukimya mwingi na vitu vingi. Leo na exclusive kabisa kupitia hapa hapa The East African Bar. So stick na mimi hapa mpaka mwisho nipate kukujuza mengi, lakini kabla ya kuanza nikusihi tunakukaribisha wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali fanya jambo la kiungwana na rahisi kabisa. Gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tu utakuwa umejiunga nasi rasmi na kama hautopitwa na mwendelezo wa chochote kitakachoendelea kutokea hapa. Na of course usisahau kulike hapo chini, lakini pia usisahau kudrop comment yako na kushare pia na marafiki kama ukipata hiyo time, please fanya hivyo ili tuendelee kuwafikia wengi zaidi. So tukirudi katika story yetu ambayo inatupa exclusive leo kabisa kuhusiana na K2ga, msanii kutoka Kings Music Records, mwenyewe anajiita mchizi wa UK au sio, ukonga moja hiyo. Naam, so kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa upande wa K2ga, na kama ambavyo tunajua kidogo yeye amekuwa kati ya wale okay, achana na Abdukiba ambaye kidogo amekuwa na ukimya ukimya mwingi katika ufanyaji wa game yake kwa sasa hivi. K2ga ni kidogo imekuwa tofauti kwa sababu tuliamini kwamba K2ga atakuwa ni mmoja wa wasanii ambao atakuwa anachia tracks back to back, lakini kidogo kwake yeye imekuwa ngumu na amekuwa nyuma kidogo. Why? Iko hivi, K2ga nakumbuka last year kama sio mwishoni mwa mwaka jana alifanikiwa kuachia track yake inayokwenda kwa jina la Rangi Rangi na ikafanya poa sana, na of course ilipokewa vizuri sana, tukaamini kwamba huenda labda baada ya kile kimya kirefu ambacho alikuwa nacho K2ga, basi huenda huo ndio utakuwa mwisho wa kimya chake, na baada ya hapo kila kitu kitaendelea kwenda poa na K2ga ataendelea kufanya maajabu katika game ya Bongo Flava. Lakini haikuwa hivyo. K2ga alipiga kimya kingi sana ambacho kidogo kikawapa watu mshangao, lakini mwanzoni mwa mwaka huu kama sio katikati ya miezi hii sita ya mwanzo tuliona K2ga ameachia track yake ya Nimelewa ambayo na yenyewe pia of course ilifanya vizuri, lakini watu wakaendelea kuhoji kwamba mwendelezo wa K2ga unakuwaje? Why? Watu walihoji sana kuhusiana na mustakabali wa K2ga kwa sababu ukitizama Kings Music Records lebo ilikuwa kidogo imechangamka kwa kipindi hichi, kama ambavyo unajua Tommy alikuwa kwenye mbio zake za kuachia albamu yake ya Heir to the Throne ambayo imefanya poa sana, tracks 16 imeendelea kwenda viral na watu wameikubali. Lakini pia upande wa Vanilla naye amekuwa na tuseme mawe ya back to back ambayo yamemfavor au sio, na ukijumlisha na ile ngoma ambayo walikuwa wamefanya Kings Music Records wote ya la la la, iliendelea kumfanya nani Bwana Maspana au sio kama anavyojiita mwenyewe Vanilla Music aendelee kwa kwenye rotation nzuri. So hiyo ilimbeba na yeye pia akaonekana anafanya poa. So hapo ikawa hivi, Alikiba kama tunavyojua mwaka huu amefanya poa sana na imekuwa poa, ameendelea kufanya vizuri, lakini kwa upande wa Vanilla naye pia, Vanilla Music naye pia ameachia track yake latest kabisa Shika na imefanya poa. Lakini pia kwa upande wa Tommy Flavour alikuwa anaendelea kupush album yake, na ndio huyu tena tunampata kwenye hit song ya Huku ambayo Alikiba amemshirikisha. So unaona kabisa rotation ya wasanii wengine pale Kings Music Records ilikuwa nzuri, tofauti na K2ga ambaye alikuwa kimya sana hata mtandaoni tu, sio kwamba kuachia ngoma, hata mtandaoni pia K2ga amekuwa mchache sana. So what's happening behind the curtains? So ipo hivi, K2ga alisema kwamba anajipanga na anataka hakikisha kwamba akianza kuja basi aje mazima, kwa sababu anataka a drop tracks back to back, lakini pia maswali mengi ya album yakawa hivyo, lakini yeye amesema kwamba anajipanga arudi upya. Je, kurudi kwake upya kuna kwaje? Manager wake Rehema Visual Lab naye pia alisema kuhusiana na hicho kitu kwamba K2ga atakuja kurudi kwa ukubwa na uzuri zaidi, so tuendelee ku stay tuned. Lakini Alikiba ametupa exclusive kabisa ya kurudi kwa K2ga, ambapo kuna kupitia Snapchat ya Alikiba alifanikiwa kuposti video moja ambayo alikuwa studio kwake pale makao makuu ya Kings Music Records Mikocheni, ambapo alikuwa anasikiliza moja ya tracks, na sio tu kusikiliza, hiyo track ilikuwa katika utengenezaji wake, ambapo kuna huyu mwanamama mmoja legend mzuri sana wa taarabu, nimelisahau jina lake, nakumbuka AK yake wanamuita Mwana wa Muchacho. Wewe ambao unakumbuka jina lake unaweza kutusaidia hapo chini. Kama sikosei ni Sohaba if I'm not mistaken. So alikuwa na record kipande chake ambacho katika kurekod alikuwa amepause kurekodi, so ikaplayiwa ile intro kuanzia mwanzo hiyo nyimbo inasikika, sign ile ya K2ga ambapo huwa anaanza kuimba anajiita mchizi wa UK. So that means kwamba katika hii track ambayo Alikiba pia anasikika humo ndani akiimba mashairi yake, masuala ya utopolo, sijui ndombolo na vitu vingine kama hivyo, na K2ga pia sign yake inasikika pamoja na mwanamama huyu anaonekana akirekodi Akirekodi ngoma hiyo. Je, huo ndio utakuwa kurudi kwa K2GA? Of course mimi nitafurahi kwa sababu K2GA ni moja ya talent bora kabisa kwa kutokea Tanzania, na of course kipaji chake wote tunakijua kwamba ni kikubwa, lakini kukaa kwake kimya kidogo kunatupa maswali mengi. So get to know kwamba K2GA hivi karibuni atarudi na hii track inayoonekana itachua very soon, kwa sababu Alikiba sasa hivi amekuwa anachia mawe back to back, na of course nadhani hii itakuwa ni moja ya ile track ambayo tutakuwa naisubiri kwa muda mrefu, collab kati ya Alikiba pamoja na K2GA, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanahoji sana, kwa nini Alikiba hajaamua kumbless kijana huyu collab yake, kwa sababu kama tunavyojua vijana wote pale washafanya collab na Alikiba, na anayeongoza kwa kufanya hivyo bwana ni huyu kijana wetu Tommy Flavour, ambaye yeye amekuwa kwenye collab zaidi ya tatu tuseme kama sio nne za Alikiba. So kwa upande wa Vanilla naye pia amekuwa mchache kutoa collab, lakini pia nadhani Alikiba atakuwa na work on it, lakini the long awaited, kwa sababu huyu ni kijana ambaye amekuwa wa kwanza kabisa kusainiwa kabla ya hawa akina Vanilla pamoja na kina Tommy Flavour. So tunategemea kwamba hii collab hii ya Alikiba, Sahaba, huyu mwana wa Mchacho pamoja na K2GA mwenyewe na Alikiba itakuwa bomba sana. Of course itabamba wengi sana sana sana. Je, niambie unasubiri nini hasa kutoka kwa K2GA, muziki wake, ladha yake ya sauti yake na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinakuwa vinamhusu K2GA. Drop comment yako hapo chini unajisikiaje kuhusu na ujio mpya huu wa K2GA. Of course endelea kustay na sisi hapa kwa kusubscribe, kwa kugusa maneno mekundu ndio kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele na kufanya hivyo tutakuwa tumejiunga nasi. Endelea kustay tuned hapa hapo, usisahau kusubscribe.